Halo mume wangu. Salama, sijui wewe. Muda sio mrefu ndo namalizia hapo kuangalia eneo lile nilokuambia nataka kujenga.
Sawa, Mungu bwana.
Haya mume wangu.
Sifuatiliaje sana.
Sasha.
Wewe Sasha, unaongea na simu muda wote kwa nini?
Abe mama.
Hebu fanya tuondoke.
Nilikuwa naongea na mume wangu kuhusu kujenga ile eneo langu hapa.
We. Eneo lako liko wapi?
Ili hapa.
Liko wapi?
Ili.
Sikiliza sasa. Usije ukajizima data. Umeliona ile eneo unalosema nataka kujenga. Kuanzia hapa naposimama unaenda mpaka ukutani. Unarudi mpaka kule barabarani. Unateremka mpaka kule bondeni, unakuja hivi, unakuja mpaka hapa. Hii eneo ni la kwangu mimi na mdogo wangu.
Kawapa nani hilo eneo?
Wewe unataka kujenga kupa nani?
Kanipa baba.
Babako.
Ndio.
Yuko wapi?
Amefariki, ndio urithi wangu aliniachia.
Amefariki. Sasa kama kafariki hakuna makaratasi aliyoyaacha. Sijui umeelewa? Kwamba wewe kakupa hilo eneo.
Na wewe umesema wewe na mdogo wako. Hayo makaratasi yapo wapi mliachia?
Kevin, njoo mdogo wangu. Oa, sikiliza. Hapa sasa kaondoka, au sio? Kuna eneo hapa. Ile eneo tuko wengi sana. Kwa hiyo kuna eneo letu, mali yetu. Kutoka hapa unaenda mpaka ukutani. Unarudi mpaka kule. Unateremka bondeni. Unarudi hivi mpaka hapa. Hii eneo ni mali ya kwetu sisi, mimi na wewe. Sawa?
Ndio.
Alafu sister anakuja hapa anataka kuleta tofali ajenge hapo. Sasa mimi nakuelekeza leo.
Jamani, mbona mnamwandama mtoto wangu, kuna nini?
Bi mkubwa sikiliza.
Mkubwa tena kuongea chochote.
Hayakuhusu. Yaani hayakuhusu.
Wewe una kitu gani hapo?
Na eneo la kwangu ndio maana nataka kujenga.
Eneo la kwako hili. Nisikilize, nisikilize.
Nikusikilize. Tena usinyoshe kidole, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Eneo hili nisikilize.
Usinyoshe kidole, umeelewa?
Nisikilize sasa. Eneo hili la kwangu mimi na kaka yangu.
Ehe. Kawapa nani? Kwa maandiko yapi?
Wewe unataka kujenga kwa maandiko yapi?
Yapo.
Sikiliza. Chukua haya huku kwenda kule. Kwani si eneo?
We kaka, nilikuwa nasikiza kitambo. Umeona eneo hili kutoka hapa
Mpaka huku kote huku kote.
mimi na kaka yangu.
Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Urithi, oh. Urithi, oh. Urithi, oh, wa baba. Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Migogoro, vita.
Wewe eneo kutoka huku mpaka nani kawapa?
Kasitatukia baba.
Kawapenda babani. Maandishi yako wapi?
Maandishi wewe unasema eneo chukua maandishi yako yako wapi?
Sasa tuanze kwa huyu hapa. Huyu hapa kujenga.
Hili na kwa sababu hili ni eneo la kwangu.
Sio umeelewa?
Oya, oya, oya.
Wewe tunataka tuanze na huyu.
Wewe unamgayaje huyu kwenye eneo letu sisi?
Kwa hiyo nimefanya makosa kumwambia aje kuchukua huku.
Kwa hili eneo la kwangu mimi na mdogo wangu.
Nani kakupa?
Wewe yaani ile alikuhusu?
Nani kakupa?
Kalipa mzee.
Kwa maandishi yapi?
Subirini kwanza. Maana nawashangaa kina kaka mnagawana maeneo alafu mimi sielewi.
Wewe nani?
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi mtoto huyo mzee.
Wewe umeokotwa, wewe mtoto wa mzee, wewe umeokotwa bwana.
Nani kakujua?
Kwani na nyie vipi nyie?
Bwana sasa tukujui. Kaka unamjua huyu?
Si yenyewe hatuamui vile vile.
Oa, sikilizeni. Sikia.
Umeelewa?
Sikia. Hilo eneo hilo. Tunatakiwa tuligawane, kila mtu apate share yake.
Ndio.
Gawaneni huku mimi huku kwa kwangu mimi.
Sijui unaelewa?
Sasa sikilizeni. Kama kaka mkubwa anasema hivi tena. Hapa tumekuja kumaliza msiba wa mzee, sio kuja kugawana maeneo. Kwa hiyo mtu kama anataka kugawana sijui kufanyeje, hilo swala hapa alipo.
Hasa unaposema eneo hili wewe na ndugu yako unamaanisha nini?
Mimi kama kaka mkubwa ile eneo lote na hata kibanda hichi nikiamua nachukua.
Na mimi kama dada eneo langu lile nitajenga.
Wewe mzee, sikiliza wewe.
Wewe usinionyeshe kidole.
Nataka kuona upande wetu wa pili, fanya hivyo.
Unasemaje?
Unapekea.
Sasa wewe watetee kichwa, watetee kichwa. Wanipange. Nasema hivi hapa mimi kama mkubwa ndo nimeshaamua hapa eneo hili mimi ndo nitafanya maamuzi.
Brother sikiliza.
Lakini sio mnajigawana.
Sio kweli, sio kweli.
Brother sikiliza.
Mwanangu, mnagombana nini?
Tuko kwenye 40. Ningengoja basi hata siku tatu zipite ndio mngeanza kuongelea mambo ya urithi. Majirani wanakusikilizeni.
Una anaongea nini?
Mama wewe. Kinachokufanya ng'ang'ania hapa kitu gani? Wewe na huyu mzee hujazaa naye. Mimi mbona nimezaa na huyu mzee na sing'ang'anii na watoto naye nimezaa naye. Fanya uende kwenu watoto hapa sehemu yao, ulisi wa kwa watoto, mama hauna kwenu. Fanya uondoke, wacha watoto ulisi wao.
Ndio, ondoke, tukutaki.
Siwezi nikatoka kwa sababu hapa mimi nimechuma naye na mimi mwenyewe nimejenga.
Aende. Umechuma nini kitu gani?
Umechuma
Kubwa,
Umechuma nini boga?
Sikiliza, mkubwa sikiliza.
jamani,
Wewe kwanza usiongee chochote. Nyamaza kabisa yani.
tena ndio usiongee yani.
Yaani wewe usizungumze chochote. Kwa sababu yaani hapo wewe udai.
Wewe mama usitupandishe kisukari, ondoka tutakuumiza.
Wewe acha kunyosha panga, panga la nini?
Hey.
Tulia kwanza basi.
Hatuja huyu analeta mambo ya
Tulia na panga hilo.
Sisi tunaongea masuala ya msingi,
bangi hapa.
Mkubwa sikiliza.
unaleta masuala yako ya bangi na panga wako hapo, unataka nini wewe?
Huyu
Mchanganye ujue. Wewe ushavurugwa. Wewe mkubwa.
Msikilizeni basi, nasikiliza msikilize.
ehe.
Sikiliza wewe mkubwa. Wewe huna mtoto hapa. Huna unachokidai. Ulikuwa na mzee kwa sababu mzee alikuwepo, mzee kasha danchi.
Ndio.
Au sio? Kama kasha kufa unatakiwa uondoke.
Kwa sababu aliokuwa anakusaidia
Unafanya nini sasa?
Sio unaelewa?
hapa ameshaondoka, wewe ondoka zako.
Wewe unatakiwa uondoke hapa.
Kuza niende wapi?
Unang'ang'ania kitu nenda kwenu.
Wewe zaidi wapi
Tu wewe una kwenu, sisi hapa
Kwani umezaliwa hapa wewe?
Wewe mzee wetu sisi
kwetu.
Wewe hapa umeletwa wewe.
kakuzaa wewe, mzee wetu kakuzaa wewe.
Mimi siwezi kuondoka hapa.
Wewe mama unaondoka hapo, unaondoka kwenye nyumba hiyo ukai.
Jamani mtamburuza huyu.
Yaani ukai.
Jamani mimi mtamburuza.
Kwa vyovyote anaondoka.
Yaani hapo unaondoka hapa kwetu.
Tulia Kevi, huyu ataondoka kwa vyovyote.
Mimi kama mtoto mkubwa nasema hivi, hapa mama utaondoka na sisi hapa ndo tutagua, na mimi nitajua hapa tunafanyaje na wadogo zangu. Wewe hapo huwezi kung'ang'ania.
Aondoke. Huyu aondoke.
Unang'ang'aniaje hapa?
Oa brother sikiliza. Hapa ni maamuzi moja tu.
Huyu ndo
Maamuzi ni hili moja. Apewe wiki anatakiwa uondoke.
Nyingi.
Au mnasemaje?
Kaka nyingi.
Wiki moja anatakiwa aondoke
Kwangu mimi naona nyingi sana.
Wiki moja mbona nyingi?
Nyingi. Mbona
ili aweze kuondoka.
Wiki moja kaka, mbona mbali? Wiki moja mbali.
Sisi kama watu tunajua imani tuifanya nini?
Hapana.
Anafanya nini?
Taki wiki moja, hapana.
Anafanya nini?
Kaka, jamani, naombeni moja.
Wiki sawa, sijajiandae. Kama kajiandaa
Jamani sikilize.
Hajaandaa nini huyu? Ana nini kujiandaa?
Kwanza nisikilize, aondoke kesho. Naombeni aondoke jamani.
Dogo, huyu sio kama wewe, huyu ni mtu
Muone.
Vipi?
mzima na mambo yake anatakiwa ajiandae aondoke nayo.
Babu gani?
Oh, wiki tumeshasema mama anaenda.
Si umeelewa?
Mama naomba unisikilize.
Wiki moja aondoke.
Wewe hata ukiondoka, sisi tumeshakwambia wiki, tuachie
Chana ni naye bwana.
Hatukutaki bwana, uondoke.
nyumba yetu, tuachie uwanja wetu.
Aende. Huyu mchawi huyu.
Si mchezo umemaliza.
Oa sasa sikilizeni.
Kwani makini naye.
Kamuua baba huyu.
Kamua baba huyu.
Sikilizeni.
Ehe.
Leo lini? Si Ijumaa leo.
Leo Jumaa.
Leo Ijumaa.
Mpaka Ijumaa tunakuja hapa. Tutajua mbivu na mbichi.
Na mbili.
Kama mali inauzwa, tunagawana mali, tunagawana hela,
Ndio kilichobaki.
Au anakufa na maisha yake.
kila mtu afe na chake.
Pita kushoto.
Au mchezo umeshaungua.
Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Urithi, oh.
Blaza, samani, njoo mara moja. Wewe njoo mara moja blaza.
Mimi?
Eh.
Njoo wewe.
Ah, vipi kwema?
Safi mke wangu, vipi hali?
Ah, huko mbaya yani. Yaani ile simu ulionipigia imezua balaa sana. Watu wamegombana ni wakina kaka wagombania viwanja haya. Huyo Kevi sasa utajua kama ndio yeye. He, ameshika panga. Amefanya balaa yule mtoto ni afai, afai Kevi afai hata. Yani hapa nimechoka.
Samani blaza. Mimi nakwambia wewe mke wako unachiti. Chunguze vizuri. Poleni sana.
Kwa hiyo hapo maamuzi yule mama aondoke.
Kwa hiyo ndo kashaondoka.
Bado ndo nasubiri siku ya 7 ndo tuende tukamtoe. Kila mtu ajue anafanya. Ila hapa mume wangu kivipi tutajua kama tutajenga, ila mimi naona bora tuuze. Maana hapafai, wale watoto ni balaa.
Mke wangu takiwa muwe makini sana na hizo mali.
Sawa, ila ngoja tuseme kwanza nikapumzike, maana hapa nimechoka, sina hata hamu.
Sasa mke wangu, nenda tukapumzike kwanza.
Haya, baadaye basi kidogo.
Haya mke wangu.
Urithi, oh,
Hodi.
urithi, oh,
Hodi huku ndani.
Karibu.
Nifungulie.
urithi, oh, wa baba.
Karibu.
Asante.
Karibu. Pole, naona umechoka.
Yaani nimechoka hapa. Vipi zako?
Salama tu za utokapo.
Esego kwema.
Vipi kikao kimeendaje?
Kikao kibisha salama japokuwa kwa kina mbilinge mbilinge. Kwanza dogo hajafika?
Kafika yuko ndani.
Hebu nitie mama.
Shemeji. Shem. Shem.
Naam.
Unaitwa?
Choka kweli yani. Ah, nimechoka.
Wah. Hebu letee maji ya kunywa. Ah, nichukulie ya moto kule bwana. Ya baridi ya nini, achana nayo. Ah. Wadogo sikiliza. Muona ugagai uliotokea pale.
Ndio.
Sasa tunatakiwa tuwe makini.
Kabisa.
Sijui umeelewa. Yaani tukimbwela tu hapo tutakosa vyote. Maana nisha kuona wewe mwenyewe akili zako mbovu. Kwenye msiba pale mapanga nini unayo viunoni. Sasa hiyo sio nzuri. Mwisho wa siku katokea ugaigai pale huku na huku, mtu kachomoa panga, kamchinja mtu, kesi ya kwetu kwa sababu wewe ndio umeleta panga.
Mama nilikuwa namtamani yule mama alimpiga panga yule yule.
Wewe ndio gani na usema mimi? Mambo kama hayo unatakiwa utumie akili. Sijui umeelewa. Sasa sikiliza.
Anakuja shemeji.
Niambie baba.
Safi bana.
Umechoka.
Niko hoi. Nimeacha.
Ah, kaka.
Oh, vipi?
Safi.
Ah, wewe umeniacha kule njiani.
Ah, niliwahi kidogo hapa kuja kujisafisha safisha nini, tumekuja kuoga hapa.
Kwa hiyo ndio hivyo mtu wangu. Sio kinyonge. Yaani kwamba ningembilinge amani.
Na upole wako.
Ah, sikuwa mpole hapo. Wewe unafikiri upole? Muulize huyo atakwambia.
Huko kilinuka huko leo shemeji yangu. Hapa kwa tulivyokuwa msibani pale kwenye kile kikao. Kuna nani, kuna yule mdogo wake brother wa kike hivi. Ndo alianzisha pale, tulikuwa kwenye kikao pale vizuri msibani. Kanyanyuka, kapokea simu. Oh, sijui niletee matofali. Eneo sijui ninalo nataka nijenge. Akampa brother Tanasi. Kuamka anaanza ile eneo langu mimi na mdogo wangu Kevi hili. Ndo tafulani ilipoanza. Wameongea ongea wamebishana. Anaanza kuonyesha wewe maeneo hapo mengi. Kama unataka eneo chukua eneo hilo, ndio anaonyesha la kwangu mimi na brother. Ndio hapo tafulani ilipoanzia hapo.
No. Kuweni makini na ndugu zenu, nyewe mnawajua walivyo. Mtakuja kudhulumiwa mali zenu.
Ah, kuzulumu hamna. Alafu unajua mimi ndo mkubwa. Yaani kusikuwa makini. Karibu sana sasa.
Na kujua maneno mengi ukiwa nyumbani tu, lakini ukiwa uko nje.
Ah! Muulize huyu. Pale ilikuwa nganga. Unajua ile nganga ile? Nimekaza.
Kama ningekuona. Ngoja nikakuwekea maji ya kuoga maana kuna umechoka.
Ni kweli nimechoka, hebu nifanye mpango wa maji.
Ah, sawa babangu.
Haya. Haya.
Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi.
Ehe, na wewe vipi?
Safi kaka.
Si umeona yaliyotokea kule?
Nimeona yote kaka.
Sasa ndo atakuwa ujipange. Yule Atanasi na huyo mdogo wake Na yule nani yule dada mtu sijui nani. Wote wale wenzao wana tamaa pale. Kwa hiyo asije wakaleta ujanja ujanja hapa. Sawa bwana.
Nakuelewa. Ah, basi ngoja mimi niende kwenye harakati zangu hapo nje.
Haya.
Sawa sawa.
Kama tulivyokubaliana, wiki moja hapa tutabidi turudi pale tukafanye mazingira, tujue kila mtu afe na chake.
Ndio kabisa.
Sawa?
Ndio.
Sasa usianze kuleta miserenge yako mingine ambayo haieleweki. Sasa sikiliza. Tuachane na hayo. Oh, njaa inauma. Ingia jikoni mimi nikafanye mazingira tuishi mchana.
Da. Basi mimi nifanye basi mazingira basi.
Fanya hivyo. Sema masuala ya kuweka chumvi hayo kwenye mboga, unaweka chumvi nyingi au kwa kuwa wakisema kwamba ile ukila chumvi nyingi unaishi miaka mingi ndio unajazia michumvi.
Urithi, oh, urithi, oh,
Shoga yangu.
Jamani, mambo poa mzima?
Safi vipi? Mzima si wewe?
Ah, mimi mzima za kwenu.
Safi. Pole shoga yangu, maana nimesikia changamoto zako.
Wewe acha shoga yangu, na changamoto yaani na mitihani sio mchezo.
Pole.
Yaani hapa bwana nimekutana na wewe.
Ndio.
Yaani nimekutana na wewe, shida yangu nipeleke kwa yule mtaalamu wako.
Nitakupeleka shoga yangu. Maana yule mtaalamu yuko vizuri. Unaona mambo yangu sasa hivi yavikopolewa kwa ajili ya mtaalamu huyu.
Naona. Basi sawa shoga yangu, sasa tupange basi lini utanipeleka.
Kesho njoo.
urithi, oh, urithi, oh, urithi, oh, wa baba. Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi. Migogoro, vita, visa inatisha, yote kisa urithi.